Bwana, tuko Benjamin Mkapa na leo ni kilele cha wiki ya mwananchi da Young Africans ambao wanafanya tamasha lao hapo wakicheza na Bandari ya Kenya, na hapa tumefika tuko maeneo ya Taifa sasa. Nimemwona mzee wangu chuma cha Mjerumani. Vipi mtaalamu?
Niko poa.
Bwana, kwema?
Nashukuru Mungu, niambie.
Mambo anasemaje?
Niko vizuri sana.
Leo mapema kabisa nikicheki saa yangu, Zuberi utanisaidia hapo, ni saa ngapi sasa hivi?
Bana, hii chuma inasema saa hizi hapo ni saa 5 dakika 51, sita kasoro 9 hiyo.
Sio kawaida kwa watu kama wewe makini chuma cha Mjerumani kuweza kuwahi saa 5, maana ungeweza kuja muda wa mchezo saa 5. Kitu gani kwanza ambacho kimekuvutia kuja saa 5 sasa hivi kukaa mpaka kusubiria muda wa mechi special ambacho kimekufanya uwahi mzee wangu?
Kwanza mimi ni mwanahabari ambaye lazima nifike kwa wakati kwenye matukio ya aina hii. Tukio lililopita nilikuwa niko zamu ofisini, lakini leo hii nimepata nafasi ya kuweza kufika katika majukumu ya utendaji wa kazi. Lakini yote kwa yote naamini kabisa hata wingi wa watu ambao wanaonekana kwa hivi sasa ni kwa sababu washabiki nyomi hili unaoliona ni kwa sababu wamekuja kutazama wachezaji wenye X factor.
Yeah?
X factor ndio maana washabiki wamekuwa wengi namna hii. Yeah.
Hata waliopita si ilikuwa wengi namna hii.
Moja kati ya kilio ambacho kocha Fadlu Davids anacho, anasema bado ana miss, hajapata mchezaji mwenye X factor. Sasa wachezaji wenye X factor leo ndo wako leo.
Kwenye kikosi cha Simba mwalimu amesema ana miss. Yaani ana miss, inawezekana anao lakini ana miss.
Hana.
Neno kumiss manake ni upungufu, kupungukiwa.
Nisikilize wewe, hana. Mimi ndo nimeongea, hana X factor, hana.
Hata mmoja.
Hana.
Elie Mpanzu hajafika.
Bado sio X factor kwa sababu hata kocha wakati anasema hayo Elias alikuwepo.
Ndio.
Manake hana sifa ya X factor. She X factor ni mchezaji ambaye akaamua mechi, anacheza kila aina ya style ya game. Walipata vizuri. Yaani X factor player hachezi style moja kama panga bora mapokezi. Yaani yeye anakupa kitu katika nyakati ngumu.
Kabwela guest F3.
La mapokezi liko taratibu, lisiharibu mafaili pale reception. Liko taratibu wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo ni hivi. X factor.
Ndio.
Yes.
Leo umekataa kuchambua mambo ya matamasha. Tuende kabisa kwenye mchezo wenyewe.
Ndio.
Wewe unasema X Factor wa Yanga, Yanga na X Factor wangapi?
Kwanza niseme kitu kimoja. Young Africans kwenye mechi za matamasha kama haya, ziko mechi ambazo Young Africans imeshinda, ziko mechi ambazo Young Africans imefungwa. Lakini kwangu naona ni mwendelezo wa pre-season, lakini leo ni sherehe ya wana Young Africans. Mimi ninachokiamini mimi, kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye X factor, Yanga anakwenda kuburudisha Watanzania wote. Huo ndio uhalisia. Yanga anakwenda kuburudisha Watanzania wote, kwani ina wachezaji bora, timu yenye wachezaji bora.
Sio mashabiki wao, ni wa Tanzania umesema.
She, nikisema Watanzania wote, timu zote Tanzania, kwa sababu mchezaji kivutio katika ligi yetu kwa hivi sasa ni Pacome Zouzoua ambaye anapendwa na Simba, anapendwa na watu wote. Kocha wa Simba hajaamua tu kufunguka, X factor ni Pacome Zouzoua. Kaona akisema hapa, sio nchi yetu ilivyo hii. Akisema hapa kibarua kitaota nyasi, lakini huo ndio uhalisia.
Atakuwa nyepesi mabegi hapo.
Ukibisha nachokisema nitajie Simba na mtu kama Pacome Zouzoua. Maana njoo kwa fact. Wewe unaona kama naongea utani, lakini ndio fact zenyewe.
Ndio. Huyo kila mtu amekubaliana naye.
Lete fact. Ndio uhalisia.
Wengine maanake umesema wachezaji ambao wana uwezo kuamua mechi wakacheza kwa staili zote, lakini wengine ni wageni kama wakina Boyeli hao.
Mimi kwangu nachokiamini, mimi nataka niwaondoe Watanzania matongotongo ya kudanganywa na watu. Sawa, kwamba mchezaji si ni mgeni kimekwenda kirudi. Boyeli hajaja kucheza mchezo wa kikoba kutoa na kurejesha, amekuja kucheza mpira. Kama anajua atajua, anajua. Kama hajui tutamnyoa. Tutamwelekeza ule kweli. Wewe ukiniambia wewe ni mgeni, amekuja kufanya nini? Kucheza kikoba? Amekuja kucheza mpira.
Ndio.
Na ndio mechi yake ya kwanza na Rayon Sports akascore. Mchezaji anayejua namuona mapema tu kwamba huyu mchezaji anajua.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Mchezaji ambaye anajua kabisa hapa huyu ni mpeche mpeche, unajua.
Juzi nani mpeche mpeche, nani anajua kwenye Simba Day? Yaani nyepesi tu tuweke mapema bwana, huyu hamna kitu.
Kiukweli, chuma cha Mjerumani. Mechi ya Simba licha kuwa Simba ilishinda, lakini bado wana Simba wenyewe wanajua kwamba timu yao namna ambavyo ilivyocheza, licha kuwa imeshinda, hakuna hata mmoja ambaye ameenjoy. Huo ndio uhalisia. Katika kitu ambacho mimi nimekibaini kwenye mechi ya Simba na wale Gor Mahia, Simba wana makosa ya kumwacha mchezaji achezee mpira muda mwingi, ni kosa kisheria kwenye mpira.
Yaani mchezaji wa timu yao au mchezaji mpinzani.
Yaani sikiliza, Simba ina changamoto moja, narudia tena. Kitendo cha kumwacha mpinzani anachezea mpira muda mwingi ni kosa kisheria. Ukikutana na timu ambayo ina ubora wa kuchezea mpira kwenye eneo lako kwa muda mwingi na ina uwezo wa kufunga 5-0. Amini ninachokwambia. Nini manake? Kuna kila sababu Simba ya kuweza kufanya maboresho zaidi. Na ndio maana leo hii watu wameenda mbali zaidi, wachezaji wazoeane. Nisikilizeni.
Maboresho gani wakati wachezaji wapya?
Nisikilize. Kuna uhuni mwingi ulitembea miaka mingi kwamba timu mpaka ikae sawa ni miezi mitatu, miezi minne, ni uongo. Sawa. Wachezaji wenye ubora wanatengeneza mfumo, player make system. Watu wamedanganywa sana nchi hii kuhusiana na mpira. Na ndio maana hata timu ya taifa ya Tanzania kwetu sisi tunaamini kikaa mwezi mzima ndio inajiandaa vizuri. Sio kweli. Angalia mataifa wenzetu. Kuna kipindi cha break timu zinakwenda kushinda, wanarudi kwenye ligi, maisha yanaendelea. Wanakaa siku 10. Hapana, maana yake nini? Sisi tushaanza kudanganywa. Player make system namaanisha Yanga ambayo ilienda ikachukua wachezaji Vita Club, si ndio? Ikaenda ikachukua quality ya Dr. Khalid Aucho, ikaenda ikachukua golikipa bora michuano ya Chani Djigui Diarra, wakatengeneza chemistry na coordination. Yanga ilikuwa unbeaten 49 ule msimu, nakumbuka? Tulitajwa zoeane. Mwisho wa siku watu hata kuzungumza, ameondoka Nabi, mtu muhuni anakuja kusema kocha fulani anatembelea upepo wa Nabi. Wewe sio mtu wa mpira, muhuni kabisa. Yes. Hakuna kocha anatembelea upepo wa mtu fulani, hakuna kitu kama hicho.
Hujui boli.
No, no. Hakuna timu ambayo ina falsafa yake. Hii nchi ya ajabu sana. Kocha anajua timu ina falsafa yake, wewe muhuni, sio mtu wa mpira. Falsafa anakuja nayo kocha kulingana na wachezaji ambao amewakuta. Naangalia hapa nipeleke pale, nipeleke pale, kila kitu kinakwenda kupatikana. Leo mtu anakuja kukuambia anadanganya watu. Kocha fulani ana Yes, player make a system.
Maanake kwa lugha nyingine maji anafuata mkondo.
Kocha fulani anatembelea upepo wa Nabi, wewe muhuni kabisa, utufai kwenye mpira. Ndio uhalisia. Chuma cha Mjerumani nimeshakuja kuponya huu mpira. Wale wote wanaodanganya niko kwa ajili yao.
Ndio, swali langu la msingi bado hukulijibu.
Lete swali. Lipi hilo?
Kwenye kikosi cha Simba katika sajili ambazo zimefanya, achana wale waliopita, maanake si uwezo wao watu unajulikana.
Ndio. Yeah.
Nani ni mali, nani sio mali?
Kwa hivi sasa baada ya mechi ya juzi dhidi ya Gor Mahia, kiukweli bado sijaona mali.
Hata moja.
Bado sijaona mali.
Maanake hamna usajili ambao umekutisha.
Bado sijaona mali. Kwa nini?
Nabi Kamara.
Nisikilize. Nasema sijaona mali kwa sababu wakati Simba inacheza na Gor Mahia, sawa, uliona ni timu ambazo zinapishana. Sawa, Gor Mahia waliwini game, Gor Mahia, amini Simba wakawini mechi. Kwa nini? Eneo la katikati ambako anacheza Kamara kulionekana anashindwa kuifanya Simba imiliki mpira mwanzo mwisho kama Gor Mahia. Utaniambiaje mali? Maanake sifa ya kiungo mshambuliaji, amini hold, kiungo mtembeza timu, cha kwanza akamate game. Sawa? Yaani aifanye timu yake icheze anavyotaka yeye. Si unaniona vizuri?
Nakuelewa.
Na ndio maana nasema yule ni mchezaji mzuri akiwa na mpira yeye, lakini sio kuifanya timu itembee na mpira kupitia yeye. Ndio maana halisi ya holding midfielder, anatembeza timu. Yule atembezi timu, anatembea yeye. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo huyo mtu mwingine anasema yale yale, ukimwona mchezaji anapiga kanzu dalizi tobo unasema mali.
Maanake ni tatizo hilo.
Wewe kuna deep six kazi yake kufanya ulinzi wa back four. Kuna 8 ambaye kazi yake ni kuitembeza timu. Alitembeza timu? Kama alitembeza timu, Simba ilipossess kwa kipindi gani? Kwa nini Gor Mahia alikuwa anapita anavyotaka wao wenyewe? Ukiangalia Gor Mahia eneo la kati walikuwa wanapiga pasi nyingi. Maana yake nini? Katika eneo zima la midfield kwa kuna shida. Unaelewa vizuri? Kidogo alipokuja Kagoma walau akaanza kuleta ulinzi fulani. Naye pia kwa sababu ya Gor Mahia hawakutaka kupishana naye sana kati. Ndio maana alipoingia tu Kagoma, si ndio? Kagoma akaingia na spidi yake ile ile, akafanya follow ambayo ni ya hovyo kabisa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ninachokimaanisha mimi ni kwamba sijaona mali kwa sababu katika eneo zima la midfield, labda hoja abadilike baadaye. Katika eneo zima la kiungo wakati Simba walishindwa kuikamata mechi.
Ndio.
Utasemaje kiungo mali?
Yote kwa yote, chuma cha Mjerumani tunamalizaje?
Wete swali.
Tarehe 16 sasa itakuwaje kama ndo hamna mchezaji yoyote Simba?
Ndio maana nikazungumza pale awali, kama watabadilika, maana yake kocha Fadlu kuna kitu ambacho amekiona kwenye mechi hii, walipata vizuri kwamba kuna mahali kuna magepu. Hayo magepu nao yasema watakapobadilika Watakapobadilika tutashuhudia mechi nzuri, lakini wasipobadilika miguu ya bajaji.
Eh?
Wasipobadilika Simba wanavyocheza hivi miguu ya bajaji, wasipobadilika, elewa neno wasipo, kwa sababu siri, yes, kwa sababu siri ya ushindi ipo kwenye kiungo cha ulinzi na uchezeshaji.
Umeliwekea mkazo.
Ukifeli pale utafungwa, kwa sababu Young Africans hawana shida ya kutengeneza nafasi. Simba bado ana changamoto ya kutengeneza nafasi, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita unamuona kabisa mtu kama Soa ni moja kati ya washambuliaji bora sana, lakini kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia akaonekana kama mtoto yatima yuko Tandale, amezungukwa kwenye msitu wa mabeki wa Gor Mahia, anashindwa kufanya chochote. Why? Timu ilikuwa inacheza bila kumtafutia chance yeye au bila kumzunguka yeye, na ndio maana akaonekana na shida. Kwa ndio maana nasema kama Simba isipobadilika tarehe 16, elewa Kiswahili, kama Simba isipobadilika tarehe 16, sitaki lawama, sitaki kesi, shachoka, sitaki kesi.
Eh?
Wewe ndio wasia.
Bwana, shukrani sana mzee wangu bwana.
Pamoja.
Nakutakia kila la heri ukaenjoy bwana.
Limeisha hilo, limeisha.
Haya bwana.
Tumekuja kutazama wachezaji wenye X factor. Bas, X factor.
Eh?
X factor, wachezaji wanyumbulifu, wenye uwezo, wenye quality wako leo hii hapa.
Bwana, huyo ni chuma cha Mjerumani bwana Ibrahim Ambokile akisema amekuja kutazama wachezaji wenye X Factor wabunifu katika Yanga Day, kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kinafanyika leo Benjamin Mkapa.